Naomba mtumie fursa hiyo kwenda kufanya shughuli za uzalishaji zitakazosababisha muwe na uwezo wa kurudisha mikopo hiyo haraka, ili wakati mwingine mtakapoomba mpate kiasi kikubwa zaidi kuliko kile mlichopewa kwa mara ya kwanza. Kwa lazima muwe waaminifu. Sina mashaka sana na akina mama, lakini vijana wakati mwingine hawajipangi vizuri. Vijana wanafikiri hizi fedha zinagaiwa kama asante. Hapana, tunataka mjiajiri. Fedha hizi ziwe chanzo cha nyie kujiajiri. Mkifikia mahala kutoka katika kikundi na kila mtu akaona anaweza kusimama mwenyewe, maana yake mikopo ile imewanufaisha. Kwanza mmepata maarifa, lakini pia mmeweza sasa kupata mtaji kutokana na umoja wenu, na hatimaye kila mmoja anaweza kusimama mwenyewe. Lakini kwa maafisa wetu lazima tufanye screening ya kutosha, lazima tutoe elimu ya kutosha, kwa sababu kupata fedha ni jambo lingine, lakini kuzitumia fedha hizo ili ziweze kuleta na manufaa na faida ikapatikana, hatimaye mkopo ukarudishwa ni jambo lingine. Ni maarifa ambayo lazima yatolewe kwa wanavikundi. Ni lazima muweze kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vikundi kutegemeana na aina ya uwekezaji au ujasiriamali ambao kikundi kinakwenda kushiriki.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.